Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch ama kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Basi bila shaka ukiwa umeweza kufanya hivyo, unakuwa ni miongoni mwa Watanzania zaidi ya 200,000 ambao wanapata taarifa moja kwa moja kwenye simu yao pindi ambapo tu wanapokuwa wameweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe. Niandikie hapo, weka maoni yako, niambie pia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Ebana, unafahamu kwamba story kubwa kabisa ambayo inazungumzika kwa sasa ama kwa siku hizi mbili za moto kabisa katika ardhi ya Tanzania, nazungumzia tarehe 29 pamoja na tarehe 30. Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafahamu ratiba iliweza kutangazwa na draw ikaweza kuchezeshwa na siku zikasonga na hatimaye yameweza kubakia masaa tu kwenda kushuhudia robo fainali ikiweza kuanza, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club pamoja na National Al Ahly kutoka Misri ndio watakaoanza katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium majira ya saa 3 kamili usiku, ambapo atakwenda kushuhudia kipute hicho kikiweza kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa mabingwa wa kihistoria Young African wao tarehe 30 ya mwezi huu si mwingine, itakuwa ni majira ya saa 3 kamili, na wenyewe wakiweza kudondoka kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika ya Kusini. Mamelodi Sundowns wameweza kutua katika ardhi ya Tanzania huku wakiweza kusafiri wasipopishana kidogo tu na National Al Ahly ambao wenyewe wamekuja na mapipa na kila kitu, lakini Mamelodi Sundowns wao wamekuja na vyakula vyao huku wakigoma kuongea chochote. Wamegoma kabisa, hawakuzungumza chochote walipokuwa wamefika. Walikuwa kama wameweza kutiwa gundi mdomoni, midomo yao haikuweza kufunguka chochote. Yani ni system ambayo wao walijiwekea kwamba watakapofika katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport, basi ndio mwisho wa kuweza kuzungumza. Walipofika wakuzungumza chochote, yani kama wakiweza kulinda asili zao. Sasa klabu ya Young African unafahamu pia na wenyewe wana system yao ambao waliweza kuitengeneza. System hii itaweza kukushangaza kidogo, lakini ndio mtindo ambao inakadiriwa kwamba Yanga waliweza kutengeneza ili kuweza kumpoteza mpinzani. Kumbuka klabu ya Young African baada ya mtanange wa klabu ya Azam FC katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC, ambapo Yanga aliweza kupoteza kwa mabao 2-1. Mchezo huo uliweza kugubikwa na majeraha mengi kwelikweli, huku nyuma pia kulikuwepo na majeraha wengine ambao walikuwa wakipatiwa matibabu baada ya kuweza kuumia katika mitanange ya nyuma huko kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, kama mtu kama Khalid Aucho, Shomari Kibwana, Zawadi Mauya. Lakini ikaweza kuongezeka zaidi baada ya kuweza kumuona profesa wa mpira hapa nazungumzia Pacome Zouzoua akiwa chini akigaagaa akiweza kuomba msaada na hatimaye akiweza kuondolewa kwenye mtanange huo. Azikupita dakika zao kaweza kumshuhudia Yao Atola Yao Kouassi naye pia akiweza kugaagaa na kuweza kuomba kutolewa nje, kitendo ambacho kikaweza kuzua hofu kweli kweli kwa mashabiki pamoja na viongozi ambao waliokuwepo pale uwanjani wakiweza kushuhudia ni nini hiki ambacho kinachoweza kutokea. Lakini ikumbukwe ya kwamba kumbe hii ilikuwa ni mipango ya kuweza kupoteza wapinzani waweze kujua kwamba Yanga kikosi chao kinachezaje? Washindwa kuelewa Yanga kikosi chao kiko vipi, na hawa majeraha ambao wamepatikana sasa hivi, je, vipi hali zao na taarifa zao ziko vipi? Ikumbuke kwamba taarifa za klabu ya Young Africa na majeruhi wao ziliendelea kuwa ni siri kwa mashabiki, kwa sababu wakiamini ya kwamba wanakwenda kuwapoteza wapinzani wao baada ya Attohoula Yao Kouassi kuweza kutangaziwa kwamba hatokuwepo katika mchezo huo baada ya kuweza kuumia kwa kuchanika nyama za paja na akawa kambini akiweza kupatiwa matibabu mpaka kufikia kuelekea kwenye mechi hii. Yanga wakatangaza kwamba hatokuwepo kwa sababu ya hali yake, lakini ukiweza kushuhudia kwa Pacome Zouzoua, yeye ilitangazwa ya kwamba pia huenda akosekana katika mchezo huo, lakini baadaye ukaweza kumuona akiitwa timu ya taifa ya Ivory Coast akiwa yuko fresh kamili gado na nini, lakini kumbe hizo zilikuwa ni mbinu za kuweza kuwapoteza wapinzani wasiweze kuelewa ni nini ambacho kitachokuwepo siku hiyo ya mtanange. Lakini habari njema kabisa kwa wanasoka na wapenzi wa klabu ya Young African, wanachama wote, ni kwamba Attohoula Yao Kouassi yumo ndani katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, atakuwepo, yani yupo. Kwa hiyo waliokuwa wakiweza kutarajia kwamba hatokuwepo, taarifa ziweze kuwafikia huko ambako wapo kwamba Attohoula Yao Kouassi yumo ndani ya uwanja. Mtu mwingine ambaye ziliweza kuzuka story kwamba hayupo nini nilikuwa ni Ibrahim Bacca. Baka yupo, na kwa mujibu wa Ali Kamwe akasema ya kwamba Baka yupo na siku hiyo atacheza kama ilivyo kawaida yetu. Namna gani ambavyo wenyewe wanaamini kwamba watakwenda kufanya surprise. Pia Pacome naye yupo fit kabisa. Lakini taarifa ambayo aliotoa Skudu Makudubela, unafahamu kwamba yule ni Msouth na wanafahamu Mamelodi vizuri kwa sababu amecheza nao katika ligi kuu ya kule Afrika ya Kusini. Hapa nazungumzia Skudu, yeye alivyoulizwa akasema ya kwamba Mamelodi huwezi kuwafunga tano, ila ikitokea kwa nini usiwafunge? Yaani akimaanisha kwamba ni ngumu sana kumfunga Mamelodi goli 5, lakini kama ikitokea kwa nini wasimfunge Yanga Mamelodi goli 5. Kwa hiyo ni kama wanaona mchezo ni mchezo wa kawaida na pengine wanaweza wakapata matokeo mazuri mbele ya Mamelodi Sundowns ambao wanaonekana wako bora kwelikweli katika Afrika hii ya sasa, kutokana na uwekezaji wao, wachezaji wao wenye gharama kwelikweli na mafundi kwelikweli, ukiweza kushuhudia wakiweza kukipiga katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kuhusu VAR ipo na wale ambao wanajua michezo yao sio mizuri. Hapo nazungumzia wazee wa tackling, wazee wa kung'ata, wakina hapa nazungumzia watu kama kina Putin, Sadio Kanouté, unafahamu shughuli zao na wenyewe. VAR ipo. Weka maoni yako kwenye upande wa